Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue nafasi hii kutoa shukrani za dhati sana wakati huu tunapoendelea kujiandaa kwa siku maalumu ya kilele cha siku ya mwanamke duniani. Kwa dhati kabisa, kwa niaba ya wanawake hawa wa mkoa wa Ruvuma, kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri sana anayoifanya na uwakilishi uliotukuka katika nchi yetu ya Tanzania. Ama kwa hakika Daktari Samia Suluhu Hassan amekonga nyoyo za wanawake wa mkoa wa Ruvuma, lakini pia nchi nzima, ndani ya nchi na duniani kote. Anastahili pongezi nyingi sana, makofi mengi sana na vigelegele kwake. Daktari Samia amejipambanua kama daktari ambaye ni daktari wa masuala ya kiuchumi, ambapo anaendelea kuikuza nchi yetu kiuchumi. Lakini pia Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kugusa kila sekta. Mfano, tunakwenda kwenye miundombinu ya afya, Daktari Samia Suluhu Hassan amefanya vizuri sana. Lakini hali kadhalika kwenye miundombinu ya barabara anaendelea kufanya na amefanya vizuri sana. Ama kwa hakika kwenye sekta ya afya yuko vizuri. Na sasa hivi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nikwambie tu kwamba sisi wanawake sasa hivi tunavyokwenda mahospitali, vifo vya mama na mtoto vimepungua kwa asilimia kubwa sana. Tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka miundo mbinu mizuri ya wanawake kwenda kujifungua. Hata mimi, Mheshimiwa mgeni rasmi, natamani leo hii niwe mjamzito nikajifungulie kwenye hospitali nzuri zilizoboreshwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Wanawake oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, tunaomba tufikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba tunamshukuru pia kwa ruzuku ya mbolea, ruzuku ambayo imetuongezea ari ya kuwekeza katika sekta ya kilimo. Lakini pia tunamshukuru sana kwa ruzuku ambayo ameiweka kwenye gesi na kwenye matumizi ya nishati safi. Kwa maana ya nishati safi, mitungi ya gesi imewekewa ruzuku. Tunamshukuru sana sana sana. Hata hivyo, kana kwamba haitoshi, ameweka pia ruzuku kwenye mbegu ambazo tunapanda huko mashambani. Nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, kukueleza kwamba tunapozungumzia ukuaji wa uchumi katika mkoa wetu wa Ruvuma, katika wilaya yetu ya Songea manispaa hapa, tunazungumzia ukuaji wa uchumi ambao pato hilo linachangiwa kwa asilimia 75 na mwanamke ambaye anaishi hapa katika mkoa wa Ruvuma, hususani manispaa ya Songea. Hivyo basi, kwa kuwa tumekuwa wawekezaji wazuri sana katika sekta ya kilimo na kwa kuwa tumekwenda kupeleka sifa kubwa sana katika mkoa wetu wa Ruvuma, Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wetu wa Ruvuma zaidi ya mara 5 umeongoza katika uzalishaji wa mazao ya nafaka nchini Tanzania. Kwa hiyo, kwa kuwa sisi wanawake ndio wachangizi wakubwa wa kuchachuza uchumi wetu huu, nataka niseme sasa, ninayo maombi maalum. Maombi maalum ni haya yafuatayo. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kwa kuwa tumeitika wito wa kuwekeza katika kilimo, tunaomba tutakapokuwa tunatoa mazao yetu mashambani, tunakutana na changamoto ya masoko ya mazao yetu. Kwa hiyo tuna mwanamke analazimika kuuza mazao yake kwa bei ambayo haina tija. Hivyo basi tunaomba kupitia shughuli hizi ambazo tunazifanya, ambapo tunaelekea kwenye kilele cha maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, tunaomba soko liwe la uhakika kwa mazao yetu.